Wataanguka. Waliojenga juu ya mchanga, siku zote wakijua wako imara, dhoruba ikija wataanguka.
Kutoa zaka na sadaka, kutunza familia yangu, kutafuta hela, piga kazi, kuimba hata nyimbo za kitabuni, kwenye maombi, usomaji wa Biblia, lesoni, fili fili. Yani hata nyimbo za Kristo kanisani huwezi kuimba. Kuto kuimba kwaya sawa penyewe, wala hata sisemi sana kwa sababu tuko wengi, hata hivyo sio wachache. Si kila mtu unayemuona hapa anaweza kaimba kwaya. Kwaya ni kitu kingine. Kwaya ni kundi maalum la waimbaji maalum, sauti nyingi, sale, mikakati. Ukiingia kwenye kwaya umeingia kwenye mambo ya maalum. Kama huwezi maalum, tokamo. I see. Kuna watu wako serious na kwaya. Ninyi si mnatania, kuna watu wako serious na kwaya. Yaani nilikuta kwaya moja wamesema tunataka tuwe uniform. Uniform, asiyetaka humu atoke. Yaani uniform kuanzia kuvaa, ukisimama hivi siketi, sijui yule fundi walienda sijui kapimaje. Wakisimama urefu wanatofautiana, lakini ukiweka kamba hapa chini siketi zao zinalingana. Mimi sijui hata huo utaalamu siujui kwamba walifanyaje. Sasa wamevaa umo kuna wafupi na warefu, lakini kule chini siketi pale ilipokomea ya mwingine na nyingine imekomea hapo hapo. Nywele zimechanwa kwa mwelekeo mmoja. Uniform, wewe sema uniform. Yaani hata yule anayevaaga miwani akienda kuimba hapo anaiweka. Maana kama wakivaa miwani wote wavae nini? Miwani. Nini hiyo? Uniform. Mimi sisemi nyinyi. Nyie endeleeni tu, si bado. Naona ndio mko safarini, maana ndugu yangu kwa kweli ni sio uniform, ila mwingine alisema ni sare, hata sio sare. Mwingine akasema ni yani na zinazoelekeana. Maana hata viatu ndugu yangu vinaelekeana tu, mwingine open shoes, mwingine tumechungulia tu vidole, mwingine ka kidole kamoja, mwingine amepigwa jeki. Sasa wote wanaimba kwaya moja, amepigwa jeki, mwingine hajapigwa jeki. Mkipigwa jeki mnatakiwa mpigwe jeki wote. Sio mmoja amepigwa jeki mwingine ana furati. Mmeamua za kupigwa jeki, pigweni wote jeki. Kwa hiyo mnapigwa jeki wote, na sasa mnaimba katika tahadhari sasa ya kudondoka, maana wote mmeshapigwa jeki kwa nyuma sasa. Na jamani, ni viatu vile vyenye visigino virefu ndio wale watu wengine ambao hawavijui majina kama mimi wanasema za kupigwa nini? Jeki kwa nyuma. Yaani upigwa jeki kwa nyuma unasimamia vidole. Kwanza hamna umu aliye nacho cha jeki. Hivi vya kwenu hivi, kwani ni jeki hiyo? Hiyo zipo jeki wewe. Piga mdada yani mpaka kwamba ni vidole ndio vinachungulia. Alafu kumbe bwana huwa ni mkwala. Ngoja nikwambie, yani ni mkwala. Hata wao sio kwamba eti wanavipenda sana. Utamuona akienda kukaa sehemu lazima avivue, aweke pembeni. Au nimesema siri yao? Vile huwa ni vya kutishia tu, wala usitishwe. Anaweza akakutishia hapa nde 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 nde. Hata yeye mwenyewe hana raha, yani hana raha. Akienda akikaa mahala unaona tu taratibu. Taratibu anatoa, ana tu viatu tungine twa flat tunaitwa simple, anachomekamo. Mkisema tu njooni mbele tayari.
Ila au nimewachokoza jamani? Sijaanza kuhubiri, nilikuwa tu ninazungumza tu kwamba jamani, twendeni. Na mimi nawaambia kama unaweza, si unayaweza, misuli yako inaweza, balance unaweza, bode unaweza, wewe piga hizo. Lakini nataka nikwambie twende nyumba kwa pigwa jeki, kamata vijizuu, twende kazini. Come on. Si unaweza? Kwani mimi na shida gani na hiyo? Wewe pigwa jeki, kamata vijizuu, twende nyumba kwa. Sasa humo njiani tu ndio wasema twende pole pole, twende pole pole wapi? Tuna nyumba kama 10 za kuingia leo. Na wewe ulichagua viatu kama hivyo, wala mimi si, wewe usifanye kesi na mtu. Mtu sikaamua. Na anaweza, kwani kuna shida gani? Yeye anaweza, wewe huwezi. Tembeni hivyo hivyo. Na muharakishe, na mvua imenyesha, na barabara zingine za vumbi, kakigonga mara huku tena kakizama huku, huku amepigwa jeki, huku kamezama, ndipo sasa shughuli inakuwa kubwa. Gonga sineki. Si hivi ni gonga sineki au gonga simenti? Yaani hata walioviita majina hawajui, wanasema mara inaitwa gonga sineki. Sineki ni nyoka, gonga sineki, gonga simenti. Jamani, mimi nilikuwa nazungumzia tu hilo, wala sio somo langu. Nilikuwa nazungumzia tu kwamba vyovyote utakavyoenda, neno letu linasema fanya nini? Vyovyote utakavyokaa hivyo, lakini wewe nitakwenda. Na hii nitakwenda ni kwenye mambo matakatifu ya nani? Ya Mungu. Hakikisha unajihusisha. Unajihusisha kwenye kazi ya Mungu. Jihusishe, maana kuna mtu unamsubiri. Unamsubiri nani huyo? Yesu. Lakini inatakiwa uende kwenye kazi zake, huku ukimsubiri huyo nani? Yesu. Uende kwenye matoleo yake, kwenye kutunza sabato, kwenye injili, kwenye kuimba, kazi, kuhubiri, majengo, matoleo ya makambi. Nenda ukimsubiri nani? Yesu. Sijui kama tutafika. Mwe mnaandaa nyingine kama hii inavyoonekana inataka kukataa. Waya haujihusishi, fundi mitambo toa huo waya. Cha kwanza, hatua ya kwanza, unaukunja unauweka hapo karibu na wewe ili uje utesti wakati mkutano haupo. Hiyo ni kuufanyia Mathayo 18. Yaani hapo unautendea haki Mathayo 18, unausaidia. Ukiona bado hautaki kukupa uhusiano, nilisema kunja alafu weka wapi? Weka store, sahau kabisa, andika karatasi nyingine, peleka kwa wazee wa kanisa kuomba waya mpya. Asiyetaka kutoa uhusiano, store. Ndio, ndio, ndio. Tuna ndio, ndio. Kuna mwingine aliingizagwa mjini, ile nzuri ikachukuliwa akaletewa ile ambayo sasa ni afadhali angekuwa nayo ile ya kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo la mchana wa leo kinasema changamkeni, kulingana na fungu letu. Viongozi wetu walipochagua hii mada wakaweka na hili fungu, mimi ninafurahi sana na kumshangilia Bwana kwamba kulikuwa na makusudi maalum kwenye hili fungu. Nasema nanyi muyaonapo, ama basi muyaonapo mambo hayo yaanzapo kufanya nini? Changamkeni mkaviinue vichwa, maana ukombozi wenu umefanya nini? Unioni zetu mbili katika nchi ya Tanzania, katika makambi ya mwaka huu tunazunguka katika mafundisho hayo.
ambayo imetengenezwa, ni kitabu kabisa, ni mwongozo kwamba tutembee katika hayo. Roho wa Mungu awaongoze wahubiri wetu, wafundishaji wetu, wachungaji wetu, walete chakula kutoka katika mwongozo huo. Jina la Mungu litukuzwe. Kwa maana nyingine, wamejielekeza na kulielekeza kanisa ya kwamba tusimame katika unabii, tusimame katika unabii ambayo ni nuru inayoweza kutusaidia kuona tunakokwenda, mahali tulipo na kule tunakokwenda. Mama White anasema walinzi wa kanisa, wachungaji na walei wanapaswa kutoa sauti kwa mlio maalum sasa kulionyesha kanisa wapi tunakokwenda, wapi tulipo na ni wapi tunakokwenda, na ni mambo gani yatakayotokea, na yatakapotokea wasishangae, wajipe moyo na kusema hili nalo limetokea, haleluya Bwana, tunasubiri na yanayokuja yatokee. Mtu anayejua yatakayotokea ana amani. Mtu atakayejua yanayokuja ana uelewa, ana amani, ana ujasiri, maana hana hofu kwa sababu anajua kinachokuja. Hivyo kama ni kuvaa, atavaa kulingana na kinachokuja. Kama ni kukaa, atakaa mkao kulingana na kinachokuja. Kama ni kutazama, atakuwa na mtazamo kulingana na kinachokuja. Kama ni kutenda, atatenda sawasawa na kile kinachokuja. Sasa unabii unagawanyika kwenye mambo mawili. Unagawanyika kwenye mambo mawili. Unagawanyika kwenye mambo mawili. Kuna unabii wa ndani. Kuna unabii wa ndani. Na kuna unabii wa nje. Zamani wakati wa nyuma kwa Israeli ulikuwa ni unabii wa taifa, halafu na unabii wa kimataifa ama wa mataifa mengine. Mataifa mengine kwa ajili ya taifa takatifu la Mungu yatakayoinuka, yatakavyokuja, yatakavyohusika aidha kuliharibu taifa la Mungu ama kulivuruga taifa la Mungu ama kupambana na taifa la Mungu ambalo ndilo kanisa la Mungu. Lakini kulikuwa na unabii wa ndani. Unabii wa ndani ulikuwa unahusika na taifa la Waisraeli lenyewe na Waisraeli humo ndani ya taifa. Sasa sio taifa tena, tuseme kanisa. Maana taifa la Israeli ndio lilikuwa kanisa la Mungu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kulikuwa na unabii wa kanisa wa ndani kwa ajili ya washiriki wenyewe, migongano yao, maisha yao, yale yatakayowasibu. Unabii unaowahusu walioko ndani na unabii unaowahusu walioko nje. Sasa mimi katika hotuba zangu najielekeza katika unabii wa ndani, maana yupo mwalimu atakayefundisha unabii wa nje. Jamani, haleluya. Yupo mwalimu atakayefundisha unabii wa nje. Huko ndiko utakutana na mnyama. Danieli 7. Nikaona mnyama wa kutisha, pembe 10, meno ya chuma, miguu ya shaba. Na wasabato wengi wanapenda wale wa zamani. Sasa sielewi hata wa sasa hivi kama bado wanapenda sana hiyo. Wale wasabato zamani walikuwa wanapenda sana hiyo, kwa sababu ilikuwa ukipiga hiyo utawaona wanaitika kusema ndio yule mnyama ni taifa la Rumi. Taifa lilipoinuka, lile taifa pembe tatu zikang'olewa. Utaona wanasema piga kabisa, piga kabisa. Naye akanena kinyume chake aliye juu, mnyama wa kutisha. Yaani hapo wasabato wanafurahi, wanasema piga kabisa, gonga hapo, usipite juu juu, chimba hapo, chimba hapo.
Usiishie kusema mnyama, tutamka jina lake hasa. Yaani wanakuwa ni mashabiki, wanashangilia, wanafurahi kwa sababu ni vitu ambavyo wanaona kwanza haviwahusu. Mnyama, vichwa saba, pembe 10, taifa likainuka la Babeli. Sema hata hivyo sisi ni Tanzania sio Babeli. Sema amina hiyo. Litainuka taifa la Wayunani. Akasema safi kabisa hilo. Lilikuwa na nini? Lilikuwa na pembe, vichwa vinne chui. Halafu yule mbuzi alikuwa na pembe 4, ikazuka pembe moja kati ya zile pembe, ikawa na kinywa, ikawa na kanwa na tu macho. Akasema nani huyo? Myunani. Hapa ni wapi? Tanzania. Safi kabisa. Piga hiyo. Piga hiyo, piga hiyo. Akainuka Umedi na Waajemi, wanasema safi kabisa. Na hiyo fanya nini? Piga. Ikainuka Rumi. Rumi mchanganyiko, ikavunjika. Rumi ikawa vipande vipande. Hawa, yani wanasema safi. Piga hao. Sasa kabla hajaja huyo mtu wa Mungu kutupeleka kwenye wanyama hao na kule tunakokwenda, mimi nitakuwa nashughulika na unabii. Biblia inga bado inaandikwa leo. Mimi ningetuma maombi, ningemgundua mwandishi mmoja kati ya waandishi wa Biblia ambaye bado anaandika, amepewa kibali na Roho Mtakatifu, ningempelekea hata karatasi na kumwambia usiache kuandika unabii huu wa ndani unaosema kisha nikaona mnyama mwingine ndani ya kwaya. Kisha nikaona mnyama mwingine katikati ya mashemasi. Kisha nikaona mnyama mwingine akiinuka na kujitutumua katikati ya wazee wa kanisa. Naye alikuwa hana pembe, hana pembe. Bahati mbaya nimekuta Biblia ilishaacha kuandikwa. Kwa hiyo inabidi tu niyahubiri hapa hapa. Jamani, haleluya. Niyahubiri hapa hapa. Maana ikiwa kule nje kuna mnyama yule wa Rumi, humu humu ndani, I say kuna wanyama humu. Kuna wanyama humu wengine wana tabia mbaya kuliko hata ya Rumi. Mbaya, nasema mbaya. Mtu mmoja ananiangalia anasema kwamba unasemaje washiriki kabisa wa kanisa wenye majina kwenye vitabu vya ushirika unawaita wabaya? Na nasema ni wabaya, wamo wabaya, wamo wabaya. Tena Biblia mbona yenyewe inasema wazi tu. Tutoe kafungu kamoja umuone mnyama ndani ya kanisa. Kafungu kamoja tu umuone mnyama uliyekaa naye karibu hapo. Jamani, sijasema jirani, uliyekaa naye karibu. Aliyeko karibu anaweza akawa yuko kule ndani kule. Asiyewatunza wa kwao, asiyewatunza wa namna gani? Wala yani unabii wa ndani ndugu yangu, yani hauhitaji mafumbo magumu. Yani wenyewe uko wazi. Asiyewatunza wa kwao ni mbaya. Ni mzuri, inasema ni mzuri. Ni mbaya kuliko asiyefanya nini? Yaani mpagani ana nafuu. Asiyeamini si ni yule mpagani? Sasa ndio huyo sasa mnyama wa Rumi, asiyeamini mpagani, mnyama wa Rumi. Sasa Biblia inasema huyu aliyemo ndani ya kanisa lakini hatunzi wa nyumbani kwake, hatunzi mke wake, hatunzi watoto wake, hajali wale walio wa kwake ambao Mungu amempa. Huyu ni mbaya, ni mnyama mbaya kuliko hata huyu mpagani wa Rumi. Sasa si tunakubaliana kumbe tungeweza kuandika? Tulipewa amri 10. Tulipewa amri ngapi jamani? Na sisi Waadventista wa Sabato tunasema tunaishi na kutenda na kutembea sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu, ambayo yatoka katika amri ngapi za Mungu? 10. Na tena fungu lingine linasema ya kwamba basi enendeni katika ushuhuda na nini? Na tusiposema sawa sawa na neno hilo kwetu hakuna. Na lile la Mathayo 7 nalo linasemaje?
Si kila mtu aniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yule atendaye mapenzi ya nani? Hapo ndipo penye subira ya watu gani? Hao washikao nini? Unazishika sasa. Unazishika sasa hizo amri za Mungu. Ili uitwe mtakatifu, subira yako ni kushika amri za Mungu. Unapomsubiri Yesu Kristo, unajihusisha, unashika amri za nani? Za Mungu. Wengi tu wataniambia, amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine, sina miungu. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, sina sanamu, sina rozari. Wengine watasema, Bwana, mimi sihitaji bure jina la Bwana Mungu wangu, nahitaji kwenye nyimbo na kwenye sala. Bwana, Sabato tunatunza sana mpaka hata majina tulishapewa kwamba sisi ni wa Sabato. Bwana, ya tano na waheshimu baba na mama. Bwana, ya sita mimi sio muuaji. Bwana, ya saba mimi sizini. Hapo unaona zinakupungua sauti. Ya saba. Ya saba inasemaje? Anaanza kujifanya kupotezea. Inasema usizini. Ya nane usiibe. Ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10 usitamani mali ya jirani, mali ya jirani, wala ng'ombe, wala nyumba, wala mke. Hata kama ameng'aa, anameremeta, ametokelezea, ni piskali, usitamani. Kama kuna amri ngumu ni hiyo, afadhali zile zingine zote ni rahisi. Zingine zote zinataka unaweza tu kukaa mahala ukajizuia hata kuzini, unaweza kukaa mahala ukajidhibiti kabisa. Lakini hii inayosema usitamani yenyewe wala haina kituo, haina gesti, haina loji. Hapa hapa ndani ya kanisa mtu anaweza akaangaza macho hivi, akapepesa jicho hivi, halafu akaingia katika kuvunja amri ya ngapi? Ya 10. Yani akatamani. Yani maana yenyewe anasema tu usitamani. Sasa kutamani kuna kengele. Kuna kengele kwamba ukitamani tunalia ngenge ngenge, hamna. Yani unaweza ukamwona amekaa hivi kumbe ameshatamani, amekaa hivi kumbe ameshatamani, amefumba macho kumbe ameshatamani. Ameshatamani. I say tunaomba neema ya Yesu Kristo jamani, haleluya. Humu ndani ya kanisa tunagongwa, tunakorogwa na unabii. Maneno ya Mungu yanatimia ndani ya kanisa, tunayatimiza. Uvunjifu wa taratibu za Mungu unatokea ndani ya kanisa, huku tukiimba habari ya mnyama. Tunaiimba habari ya mnyama ambaye ana mpango wa kutangaza siku ya kwanza ya juma kuwa sabato kwa ulimwengu mzima, sheria inayoitwa ya Jumapili. Tunaimba huyo wakati sisi tunaoimba sisi pia tulishavunja unabii na taratibu zingine za Mungu ndani ya kanisa. Danieli aliona, Danieli aliona, Danieli aliona, oh, Danieli aliona mnyama, mnyama, mnyama yule nene. Mimi bwana niliongolewa na kwaya, ndio maana unaona wanakwaya ni rafiki zangu, maana hawa ndio walinisogeza karibu na ule mtego nikanaswa. Nilikuwa mjanja nisiye nasika. Nilinaswa kwa sababu waimbaji waliimba wimbo mzuri, nikasogea kusikiliza wimbo. Sikuwa na mpango na mhubiri, lakini kwa sababu ya ule wimbo ukanicheleweshapo, na kesho nikarudi nasikiliza wimbo. Kulikuwa na kwaya fulani pale Mwanza Mabatini, ilikuwa inaitwa kwaya ya Agano. Wanaoweza kuijua ni wale wenye umri mkubwa. Ilikuwa kwaya isee, ile kwaya hapana. Mimi nikiwa Mroma ni Catholic mwaka 1983, nimeenda Mwanza likizo Mroma kabisa, na kakitabu kangu kachuo kidogo cha sala kwa ajili ya maombi yangu. Sisi sala zetu kule zilikuwa zimeandikwa ndugu yangu. Kitaka hata kwenye chakula ukisahau unaisoma kwanza, ndipo naomba.
Ukitaka kulala unasoma sala. Yaani sala zimeandikwa, ilikuwa imerahisishwa. Ndio maana hata nilipoingia kanisa la Wasabato nikaona kajamaa kanaomba maombi marefu, nikamwendea mzee wa kanisa nikamwambia naomba kitabu cha ile sala aliyosali yule jamaa pale. Akaniambia hamna kitabu. Nikamwambia hamna kitabu, yote yale yeye ameyatoa wapi? Hayo yote maneno yeye ameyatoa wapi kama hakuna kitabu? Nikaambiwa hamna kitabu, yanatoka kichwani. Sasa nikajiuliza kichwa cha yule jamaa amebeba, yeye alikuwa karibu kiasi gani na malaika mpaka akawa na yote hayo? Nikawaza sasa na mimi nitaweza kufanya hivyo? Wakaniambia tulia tu kanisani, tulia tu, bado kidogo utaona na wewe maneno yanaanza kuwa mengi. Nikawa najaribu, ndugu yangu, ukiomba maneno mawili matatu ulishazoea kusoma yanaishako. Sema mwisho naishia tu hapo hapo kwa jina la Yesu, amina. Maana sasa hakuna hata pa kukopi, hakuna hata pa kukariri. Sasa mimi nilisogezwa na wanakwaya, na wanakwaya waliimba nyimbo za mnyama. Kwa kweli ziimbeni, mimi ndio zilinileta. Ile kwaya ilikuwa inaimba ise. Ile majamaa ya Agano Mabatini ya enzi zile, miaka hiyo ya 80 na 70 na kwambia ilikuwa naimba. Wengine nilikuwa nimekutana nao sasa nikiwa na mimi nishakuwa msabato, tunakutana nao na waulize, wewe ulikuwa mwimbaji? Hey. Mmoja wapo ni staff mwingine alikuwa mchungaji kule South Nyanza anaitwa William Buse, ndio alikuwa waimbaji. Kwa bado nao ni mavijana tu marefu hivi amekaa hivi yanaimba ile kwaya. I say kuna watu walikuwa naimba nyimbo za kupokezana. Na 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 na. Mnyama, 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 Yerusalemu tutashi damu. I say, pamoja na uloma wangu nikasema I say, kwenye hii sina mpango wa kuwa msabato, lakini lazima niende kusikiliza. Nikasogea kusikiliza I say. Kumbe wale jamaa ni kama wale watega ndege wa zamani, unaweka pumba, unaweka mpira huku na huku unauvuta hivi. Ndege anakuja kujisahau kula pumba afu unaachia huku. Hakuna mguu mwingine, hana jicho, hana kichwa. Maisha mmeyaharibu humu mjini, hata ndege hamtegi. Yaani watoto wa siku hizi mnakulia sijui kwenye kitu gani. Siku tunatega ndege, unatengeneza mpira. Nenda unafungua kwenye basikeli ya mjomba, amejisahau, ameshapaki, hana mzigo, na ufungua ule mpira taratibu. Huko ukiwa unacheki hali ya hewa. Hata alafu unachomoka nao, unaenda nyuma ya nyumba, unaweka pumba, unagonga huko kigingi na huku unavuta mpira hivi, unafunga kamba hapo, unavuta huko kuna kigingi kingine unavuta hapa. Alafu unaweka pumba hapa katikati, wajinga watakuja. Unaweka hapa, unavuta kamba, unaenda nyuma ya nyumba, alafu unakuwa unachungulia. Kiona waliokuja wametosha mboga. Wametosha mboga. Lile mpira linafyatuka. Ila sasa usijifanye dini sana, maana kuna wengine watachinjwa na mpira, wengine hawana miguu, wengine amekatwa katikati. Alafu unaishia tu kusema kwamba imemwaga damu. By the way, nilikuwa Mkatoliki, kwa hiyo ilikuwa hamna shida, tunawala tu, kula tu. Nilitandikwa mpira hapo Mwanza hapo. Effort ilikuwa inafanyika pale juu karibu na hospitali ya Bugando, kuna kashule fulani kanaitwa Mlimani, shule ya msingi. Nacheza cheza mpira pale, mimi nilikuwa mchezaji tu wa mpira, tuko likizo, kazi yangu ni kutafuta viwanja viko wapi nikaserereke na mpira. Namba 7 ama 11 za pembeni kwenye chaki digi digi, nilikuwa kafupi. Nikienda kulala hivi, wewe kazi yako ni kusindikiza tu. Kama kuna mtu anajua vichwa anasindikizia goli hilo. Lakini nilitoka kule nishatandikwa mpira. Na wanakwaya walikuwa wameimba mnyama. Na walivyokuwa napokezana, mimi ilibidi niende nikasikia hivi hawa jamaa wanapokezanaje? Sauti ya tatu. La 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 la. Alafu majamaa yanavifua kama yamemeza sabufa. Jamani, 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 hiyo ni besi ya mtu au?
Yanaunguruma kutoka kwenye vifua humu kutoka, yani hurudi tena toka 83 mpaka leo. Mwisho tu kabisa naishia mimbarani hivi hivi kama mchungaji sasa. Changamkeni. Nachotaka tuanze kukizungumza kimoja kimoja ni katika sura ya 21 ya kitabu cha Luka, unabii wa Yesu ndani ya kanisa. Kwa sababu tunamsubiri anakuja, lazima tuangalie maneno yake kwa watu wake, maneno yake kwa kanisa lake, maneno yake kwa wale wanaomsubiri. Maana anakuja Yesu. Sasa anayo maneno aliyowaambia kama unabii kwa wale wanaomsubiri. Nilikwambia jana yameandikwa kwenye injili hizo tatu kwa uzuri kabisa. Wale wasomi wanaziita synoptic gospel hizo tatu: Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Injili ya Luka. Na kwa namna walivyoiandika, kila mmoja akiandika jambo fulani, mwingine atakuwa na kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, ambacho Roho wa Mungu amemkumbusha zaidi kuliko huyu ambaye naye amejikita katika jambo jingine. Ndipo utaanza kuona hakuna saa kuwa na Mathayo, kuwa na Marko, kuwa na Luka, sio kutaka kuijaza Biblia. Hapana, kuna aliyoyasema Mathayo, Luka akayaandika kwa namna nyingine ili yalete maana nyingine tena kwa msikilizaji na msomaji. Yesu analipenda kanisa lake, na ndiyo maana hata hapa tuko wachungaji wageni wanne, watano, sita. Sina mama Ganda yuko hapo. Wageni tulioko hapa, hakuna hasara ya uwepo wangu na uwepo wa Mjema, hata Masaru uwepo wake na uwepo wa Sadiki. Kuna kitu Sadiki atakachokiishia hapa, kumbe Mjema atakanyaga na kuongeza gia, atapanda mlima. Kumbe Masaru yeye kuna mahali ambapo ataweka indicator kwamba tunakata kushoto hapa. Siende kujidanganya kwenye gari yako kwamba gari yangu bwana wa Japani waliweka mazagazaga mengi sana. Yaani zagazaga, ona mataa yote ya nini? Ngoja niache za mbele tu zinazonyoka hivi. Acha zinazonyoka, ukifika kwenye kona ndipo utajua kwamba aisee, zile za pembeni ni za muhimu. Zile taa za pembeni humu sio ni za muhimu. Utakapofika kwenye kona ndipo utajua kwamba ye. Kumbe hapa nilitakiwa nisiitoe hii ya huku, ili sasa niuambie umati wa magari wote yaliyoko mbele na walioko nyuma na walioko mbele kwamba jamani, mimi siendelei tena na hii, mimi nachinja zangu wapi? Unaweka tu ka walioko nyuma ndipo watajua kwamba sisi tupite, huyu jamaa anaturuhusu, aidha anataka kukata ama yeye anataka sisi tupite, maana hata mbele anaona labda ni salama kwake. Maana dereva ukishapiga tu hii, unawaambia walioko nyuma, mbele ni salama, mimi nakata ama ninaendelea, lakini mwendo wenu siuwezi, piteni, maana huku mbele ni salama. Kama unaona sio salama na wewe ni muungwana, unaweka ya kulia kwamba msipite, hata kama naenda polepole, tulieni, huku mbele sio salama. Kwa hiyo uwepo wa injili zote, uwepo wa wachungaji wote, kila mmoja ni wa muhimu mahali pake. Ana kitu ambacho akikiweka, yawezekana mwingine usikiweke hivyo atakavyokiweka huyo. Huyo naye amepewa na Mungu kwa namna hiyo. Sasa nataka tu tuanze hiki, alafu ndipo tutakuja tuendelee. Kama kuna jambo la hatari ni unabii wa ndani. Kama kuna jambo la namna gani nimesema jamani? Kama kuna jambo la namna gani? Kama kuna jambo la hatari sana ni unabii wa ndani. Ni ajali mbaya kiasi gani wewe uliye mhanga wa mambo matakatifu.
Ya kanisa, mengine umeyavunja, mengine umeyavuruga, wewe ni muhanga. Halafu kazi yako ni kusema tu yale ya nje, ni kusema mnyama, ni kusema Jumapili, ni kusema yajayo, ni kusema yale ya kule nje. Halafu wewe mwenyewe hujawahi kufikiria juu ya yale ambayo Bwana anataka uyatende wakati ukiwa unamsubiri. Mtume Paulo alikataa akasema, hapana, mimi mwenyewe nisije nikawa mtu wa kuwahubiri wengine, halafu nikawa mtu wa kufanya nini jamani? Wa kufanya nini? Ni sawa nitasonda kidole huko nje, nitasonta, lakini ninavyosonta kidole huko nje kwamba kuna mnyama, kuna hiki, kuna mapigo yanakuja, kuna hivi, kuna vidole vitatu vinasema, na wewe je? Kuna zaka, kuna utunzaji wa Sabato, kuna uongo, kuna usengenyaji, mnyama yule na mnyama wewe, mnyama yule na wewe ni mnyama, mnyama yule na wewe ni mnyama. Na mnyama aliyemo ndani ya kanisa unapaswa uwe na pembe 10. Jamani, haleluya. Pembe ngapi? Yaani unatakiwa kuzishika amri zote za Mungu. Ngapi? Kisha nikaona Mwadventista Msabato mwenye amri zote ngapi? 10. Akainuka. Safi kabisa. Sasa Biblia sisi ndiyo inatukandamiza, sijui maana inasema ukivunja moja umekosa juu ya eti, ukivunja tu moja na zile zingine zote automatic zinafanya nini? Zimejifuta. Ukivunja moja umevunja zote. Kwa hiyo sasa inakuwa tu, kisha nikaona Mwadventista mnyama asiye na pembe. Yaani ni mnyama asiye na amri. Asiye na amri. Kuna watu wamo kanisani humu wanajiita wasafiri wa mbinguni, Waadventista wa Sabato, watu wa amri za Bwana, watu wa Biblia. Biblia hawana, Biblia hawana, amri za Bwana hawana. Yaani unayo Biblia, kama hiyo Biblia hauifuati, hauisomi, na kama unaisoma hauifuati, hiyo Biblia kwako ni kazi bure tu. Kwa hiyo Yesu wakati anazungumza unabii katika sura ya 21, unabii ulioandikwa katika sura ya 24 na Mathayo, unabii ulioandikwa katika sura ya 12 na Marko, Mathayo yeye ameandika 24, huku ni sura ya 21, ukidani ya kanisa. Yani kabla hajawaambia mateso yatakavyokuwa, Yerusalemu itakavyobomolewa, mambo yatakavyobadilika, Yesu alizungumzia mgogoro wa ndani. Katika kambi hili tutaangazia migogoro mbalimbali ambayo imo ndani yetu, tuirekebishe, tuiweke vizuri ili tuimbe vizuri habari za mnyama wakati tunamsubiri Yesu Kristo anakuja, tumalize migogoro yetu. Mgogoro aliyouona Yesu ndio naanza nao tu kidogo hapa, alafu tunaachana nao, kisha tutakuja tuanze. Luka 21 fungu la kwanza. Luka 21 fungu la kwanza, ili ujue Yesu anaanza na migogoro ya ndani kabla hajazungumza unabii. Yesu anazungumzia migogoro kwanza ya wapi? Ya ndani. Anasema akainua macho yake akaona, akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Nilikwambia ilikuwa siku ya Jumanne na matajiri walikuwa wanatia sadaka zao katika sanduku la hazina. Na mshukuru mtu ambaye amesimamia sadaka hapa ya kwamba leo ni Jumatatu, lakini kuna watu walikuwa wanatia sadaka zao kwenye sanduku la hazina. Si useme amina? Saa ilipofika kuna watu sadaka zao kesho Jumanne watatia tena sadaka zao kwenye sanduku la hazina. Ilikuwa ni juma la Pasaka kama hivi. Jumanne watatia tena sadaka zao kwenye sanduku la hazina. Ilikuwa ni juma la Pasaka kama hivi. Na ilikuwa ni siku ya Jumanne. Yesu akaona watu wanatia. Yesu akaona asaidie mgogoro. Marko anasema ni nusu hela. Marko anasema zile senti 2 ni nusu hela, ni nusu pesa. Senti 2.
Ukichukua calculation ya zamani ukazikalculate kwenda kwenye dinari, yani ni kama moja ni sehemu kidogo mno ya dinari, yani ni hela ndogo sana ambayo ukikalculate ukaileta katika shilingi zetu za Kitanzania, anasema ni kama shilingi 150 mpaka kwenye 300 hivi ama 200. Kwa hiyo ina maana senti moja ilikuwa kama 100 ya sasa ama 100 ya sasa, lakini anasema senti mbili thamani yake ina range kama kwenye 150 mpaka kwenye shilingi 300 kulingana na vile ambavyo umepiga hesabu ya chenji. Kwa hiyo tunachukua ya katikati, tunaacha 300, tunaacha 150, tunachukua 200. Sasa huyu mama alikuwa na shilingi 200. Shilingi 200 hii shilingi 200 hii Luka anaisema ili mgogoro ukamilike. Luka anaizungumza kwa namna ya pekee sana, anasema, akasema hakika nawaambia, Yesu akawaambia, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hawa wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Nataka tu sasa tuende kwa Marko ili uone Marko anachoongezea ambacho Luka hakukisema, na ndio ujue Marko naye ni wa thamani. Baadhi ya mambo utamuona ni wa maana. Marko anazungumza hivi kwenye kisa hicho hicho na mjane ni huyo huyo. Marko anasema akaja mwanamke mmoja mjane maskini, wako sawa, akatia senti 2, wako sawa, kiasi cha nusu pesa, hawako sawa. Hako ameweka yeye Marko ni nusu pesa, yeye anasema maana ilikuwa ni pesa zile za Kirumi. Akawaita. Sasa fungu la 43 Marko anasema Yesu hakusema na watu. Yesu aliwaita wanafunzi wake aliyokuwa anawafafanulia na kuwaeleza habari ya thamani ya wale Mafarisayo, pesa walioweka, na huyu mama senti zake 2. Hawakuwa washiriki, hawakuwa waumini, walikuwa ni viongozi. Kwa hiyo Yesu akawaita wanafunzi. Ndivyo Marko anasema Yesu aliita wanafunzi akawaambia, sikilizeni nawaambia, huyu mama ameweka zaidi kuliko wale wengine, ameweka zaidi. Kwa hiyo kuna saa kumbe hata sisi ibada ya matoleo, hata sisi viongozi, sisi mashemasi, sisi wazee wa kanisa, sisi wachungaji, tunaweza tukawa sehemu ya mgogoro kwenye ibada ya matoleo. Jamani, waliotoa wote wamebarikiwa, lakini huyu mama tu yeye amewaovertake, ametangulia mbele, amebarikiwa zaidi kuliko wao. Jambo jingine ambalo Marko analizungumza ni hili 44. Maana hao wote wali ndio riziki yake yote pia. Hako kaneno riziki, riziki, tunza hako kaneno. Hii ilikuwa ni riziki ya huyu mama, riziki. Msikilizaji wangu unayenisikiliza katika kambi hili la Bunju, na wewe unayenisikiliza hapo mbali, kumbe kuna saa ya kutoa zaka na sadaka, lakini kuna wakati wa kuleta sadaka za hiari, sadaka za matukio, sadaka kwa ajili ya jambo maalum. Hawa watu hawakuwa wanatoa zaka na sadaka. Maana zaka na sadaka, Yesu anawasifu, anasema aise, mnatoa zaka mpaka za mnanaa. Aliwasifu Yesu akawaambia, mnatoa zaka mpaka za mnanaa, mna uwezo mzuri katika utoaji wa zaka, lakini mmeacha mambo ya rehema. Katika tukio hili, kwenye hili tukio, Yesu anasema yule mama ametoa zaidi, maana yeye ametoa riziki yake. Neno riziki, tafsiri yake kwa Kiswahili kizuri, riziki ni kile ambacho mtu anakipata, kile ambacho anakipata kwa ajili yake.
kwa ajili ya mahitaji yake. Kile ambacho ni chake, kilicho upande wake, anachokipata kwa ajili ya mahitaji yake kinaitwa riziki. Mshahara sio riziki, sio riziki yako mpaka utakapotoa zaka na sadaka. Naomba unisikilize sasa. Ukishatoa zaka na sadaka, ndipo ule mshahara unakuwa riziki. Mtu mwingine akasema, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Ikiwa pia hakuna mchango mwingine wowote, ikiwa pia hakuna sadaka yoyote unayodaiwa, ikiwa bado unadaiwa za sadaka fulani, unapaswa kuitoa tena hiyo sadaka, ndipo kinachobaki kinakuwa riziki yako. Na sasa namna ya kuigawa tena riziki inakuwa hivi, inakuwa hivi. Umeshamaliza kutoa zaka na sadaka, umeshamaliza kutoa sadaka maalum ambazo unadaiwa labda ya kambi, sijui ya nini, ya majengo yote umeshatoa. Hii pesa inayobaki ndipo unafanya mahesabu ya mahitaji maalum ambayo ni riziki ya familia. Riziki ya familia, yale mahitaji maalum ya chakula, maji, umeme, ambayo yani ni kwa ajili ya kuendesha maisha. Mnapiga hesabu kwa ajili ya kuendesha maisha, mnamega ile pesa, mnaweka pembeni. Pesa inayokuja, inayobaki, inabaki kwa ajili ya maendeleo ya muhimu ambayo nayo ni riziki. Unatoa karo ya watoto ambayo nayo ni riziki ya watoto ili waweze kusoma, ni sehemu yao inayotakiwa iende kwa ajili yao. Unamaliza tena, unakata fedha nyingine kama haujajenga, mnajenga, unasema hii iliyobaki tunaikata, tunaweka sasa kwenye jengo letu ili baadaye tupate nyumba yetu ya kuishi. Na kama mmeshaweka goli kwamba tutakuwa tunatoa kila mwezi labda 500,000 kwenda kwenye jengo letu la nyumba mama, sawa sawa. Haya, ile inayobaki sasa ndio inabaki kama fedha ya akiba, inabaki kama fedha ya akiba. Haina jina lolote kwenye jengo, haipo kwenye karo za watoto, haipo kwenye chakula, haipo kwenye hivi, haipo, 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 haipo kwenye mahitaji maalum, haipo kwenye zaka, haipo kwenye sadaka, haipo, maana huko ulishamaliza. Hii inayobaki hapa, hii inayobaki hapa ndio wale jamaa walienda wakachukua hiyo. Wamebarikiwa, lakini wako tofauti na yule mama. Ndio maana nataka nizungumuze, niache hapo. Umepata kitu fulani cha kuelewa katika maisha yako, hata madaraja ya namna ya matoleo yako unapotoa yana madaraja. Hii Rosman, yani pesa tu ambayo yani haina mgogoro wowote, haina jambo lolote, ipo tu, ni ya akiba. Wale jamaa ndio walienda wakachukua, na ndio maana Biblia yako inasema walichukua mabaki. Wakachukua hiyo pesa ndio wakaenda kutoa. Na walitoa fedha nyingi, maana walikuwa watu wa fedha nyingi. Walitoa. Kutoa sio tatizo. Yesu alikuwa anataka tu afundishe somo ambalo kuna wakati sadaka yako inakuwa ya daraja la juu sana pale unapoitoa katika hali fulani ya mazingira tofauti na ile ya kawaida. Hivi sasa turudi kwa huyu mama. Yeye Marko ndio akasema kwamba huyu mama alitoa riziki. Yaani ina maana kile ambacho ndicho alipaswa kula, riziki yake ambayo ndio ilipaswa familia ile, hicho ndicho huyu mama siku hiyo akachukua zile senti mbili ambazo siku hiyo ilikuwa ni riziki, ilikuwa ndio unga, ilikuwa ndio mkaa, ilikuwa ndio mchele, ilikuwa ndio mboga, ilikuwa ndio dagaa za siku hiyo. Mama akazichukua anaenda kuzidumbukiza kwenye sanduku la hazina, huku anajua kuna muda anatakiwa kupika ale.
Hata kama alikuwa mjane hana mme, lakini kwani wajane hawali? Hata wajane wanakula. Yaani siku hiyo akaamua ya kwamba kama ni kufunga, ni kuacha kula, sintakula ni leo. Ile senti ambazo nilishatoa sadaka, riziki ya leo ilikuwa senti 2, hizo sizitoi, sizili leo. Ila nafurahia nimtolee Bwana hata nisipokula, lakini kazi ya Mungu iende. Tukifikia kiwango hicho cha kutoa, tukifikia kiwango hicho cha kutoa, tuko salama. Jengo langu lisimame. Tulisema mwezi huu 500,000 ilikuwa ni ya kupeleka kwenye majengo, lakini naomba mama fulani jengo lisimame. Hii pesa nataka niipeleke kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hapo umetoa riziki, umesimamisha mambo yako kwanza, umestopisha furaha yako. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Unajua kuna maneno humu magumu huwa tu hatupendi kusomeana kila saa, lakini nataka niwasomee kwenye kambi hili. Haki yenu. Sikiliza, wale Mafarisayo si wameenda kumimina yale mahela wa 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 wa, na wanatoa zaka mpaka za mnanaa. Wanatoa zaka. Mnanaa ni mchicha mchicha fulani, mamboga mboga tu yanayoweza kuotaota huko. Farisayo alikuwa na hesabu mpaka mchicha unaojiotesha. Yaani mboga yoyote ikijiotesha yenyewe katika uwanja wake, anasema humo kuna zaka. Hujafikia hata hicho kiwango, wewe unachukua jembe kwenda kuzipalilia. Mwenzako anahesabu mchicha ulioota nyuma ya nyumba, sababu 1, 2, umeoteshwa na Bwana, mvua zimenyesha, lazima Bwana ana zaka yake hapo. Anahesabu mchicha 1, 2, 3, 4, 5, 6, mchicha 7, mchicha 8, 9, mchicha 10, mchicha. Hii ni zaka na hii ni nini? Ni sadaka. Anang'oa michicha miwili. Naenda hekaluni. Kimuuliza vipi? Zaka na sadaka. Hii hapa. Sasa mbona michicha miwili? Mimi nakwambia pale kwangu vimeota kule nyuma. Kwa hiyo Bwana kama angetaka zaidi angeotesha zaidi. Bwana aliotesha michicha 10 na miwili hii hapa nimeleta. Sitaki zaka izubai nyumbani kwangu. Jamani, haleluya. Watu waliofikia kiwango hicho, halafu Yesu akaja akasema haki yenu inatakiwa zidi hao. Hivi sasa Pastor Masaru, kama wanaohesabu mchicha kule nyuma ya nyumba, halafu Yesu alipokuja anasema na kizazi chetu, anasema haki yenu isipozidi haki ya hao Mafarisayo hamtauona ufalme wa Mungu. Alikuwa anataka tufanyeje hasa? Kwanza hatujahesabu hata mchicha hapa. Wangapi wameshahesabu mchicha hapa? Acha ule mchicha moja moja, hata fungu tu. Kuna watu wanang'oaga mafungu ya mchicha, wengine ni kuyala tu. Wewe ongezea ule mchicha ulioko kule nyuma, kaongezee. Mama, mchicha ni kidogo, ongezea wa nyuma ya nyumba. Jikoni wa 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 mba ngadada. Mna meza zaka za Mungu. Nani alishahesabu mashina ya kisamvu? 1 kisamvu, 2 kisamvu, 3 kisamvu, 4 kisamvu, 5 kisamvu, 6 kisamvu, 7 kisamvu, 8 kisamvu, 9 kisamvu, zaka 10 sadaka, toa visamvu viwili. Ukienda hekaluni kulikuwa na mabaki mabaki tu mengi yamekaa huku nyuma, kuna michicha iliyokaukia humo, maana hata kuhani mwenyewe sasa ukiletewa michicha miwili, namna ya kuikalkulate michicha miwili naishia kusema tu kwamba barikiwa mtu wa Mungu, lakini kiukweli no way. No way. Wanatunza tu, kulikuwa na store kabisa ya zaka, unaweka tu mchicha hata mdogo wewe. Na hii michicha miwili mtu wa Mungu kaleta. Mmoja ni wa zaka, mmoja ni wa sadaka. Mmoja ni wa zaka, mmoja ni wa sadaka. Tunaufanyaje sasa? Unauuza mchicha mmoja? Unauuzaje sasa mchicha mmoja? Lakini yule Bwana ametoa. Halafu sasa bado Yesu anakuja anasema haki yako wewe mwimbaji wa hapa, haki yako inatakiwa izidi haki hiyo.
Yaani matendo yako yayazidi hayo ya Mafarisayo, haki yako imzidi huyo Farisayo. Tunafanyaje sasa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anza kukusudia kupiga hatua, kupanda kutoka mahali ulipo. Usijione uko salama kila saa hapo ulipo. Tabia yako, mwenendo wako, maisha yako, hakikisha kila kunapokucha unatafuta kupanda juu zaidi kumkaribia Bwana. Maana ujuzi tulio nao, maandiko tulio nayo, roho ya unabii tulio nayo, Farisayo hakuwa nayo mzee Mjema. Selected message, book 1, book 2, book 3. Hata ukimfufua Farisayo anasema umesemaje? Selected message. Farisayo anaweza akasema aisee, mmeanza selected nini? Testimony. Ndiyo maana anataka sisi tuwe na nuru zaidi, tuna uelewa mkubwa mno, tuna nuru kubwa kuliko hata waliokuwa nayo, maana kwao ilikuwa haijafunuliwa. Lakini sasa ndipo sasa unaanza kuonekana dhaifu kuliko hata wale waliokuwa na nuru ambayo nyingine bado haijafunuliwa. Namaliza kwa kusema toa. Kipimo cha kutoa ni moyo wako. Jamani, haleluya. Nabii yaliyoko nje, tushughulikieni mgogoro wa ibada ya matoleo humu. Ndi wengi wa kijanja janja tu, yani atunze sabato lakini kijanja janja tan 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 tan. Vipi tunza sabato hiyo? Uko naangalia shemasi yupo ama? Oh. Kijanja janja tu. Matoleo ujanja ujanja tu kwenye matoleo, hataki kueleweka, hataki kufahamika. Yani hata mke wakati mwingine ni kama anaelewa haelewi, mapato ya mzee ni kama hayajulikani, anajua ni kama hajui hivi, naona kama haoni hivi. Kimfuatilia sana sema nilipata hizo hela, kuna hela fulani iliingia. Kutoka wapi, ni shilingi ngapi, hesabu yake. Hataki kujua, yani hataki kujulikana hivyo ambavyo hataki kujulikana nyumbani na hata kanisani hataki kujulikana. Na huko nako anakuja anakunja tu ta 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 pa kwenye bahasha sha sha, jina, namba ya simu. Wataona tu huko kwamba sisi ndo watoaji, yani katika kutoa sisi waga tuchelewi, mbona tuko kifua mbele. Kumbe mnazugwa yani. Yani unazuga mpaka kwa Yesu. Unazugazuga matoleo, kuzugazuga, kuzugazuga. Hey! Na waimbaji wengi ni wazugazugaji, ndugu yangu, anazugazuga tu hapo. Anatoa macho kuimba lakini anazugazuga hapo. Na uje Yesu, na uje Yesu, na uje Yesu, umechelewa. Umechelewa sana, tunakungoja. Na uje Yesu, twakungojea, twende nyumbani, tumejitakasa sana. Lakini anazuga, anajua kabisa kwamba hapa nimeshakwama, nimeshakwama. Utakiwa mtungie beti la pili, anasema umekwama, umekwama sana, umekwama, maana ni kimada. Wewe umekwama sana. Na lile la kwenye besi anasema hakika mnamjua. Yani kuzukazuka tu fulani hivi. Maisha ya namna hiyo huwezi ukamsubiri Yesu na maisha ya kuzuga. Huwezi ukamsubiri Yesu na maisha ya kinafiki. Huwezi ukamsubiri Yesu na maisha ya uongo uongo. Tunapomsubiri Yesu tutakwenda Yesu anakuja, lazima maisha yako ujikague. Mchana huu tumeanza na mgogoro wa matoleo. Mgogoro wa matoleo, watu wengi wamekwama. Yani kwenye utoaji watu wengi. Nenda lete itisha hapa jicho la kanisa. Uliza kanisa asilimia ngapi ya washiriki 500 mlionao wanaotoa, atakwambia ni asilimia 20. Asilimia 20 ya watu 500 ni watu wangapi sasa? Kama 100 hivi ndio wanaolisimamisha hili kanisa. Yaani kuna watu kama kuna makanisa unaweza ukalikuta liko namna hii, waliolishikilia huku ndugu yangu wanaovimba nalo wako kama 20 hivi wanavimba nalo namna hii. Tuingine tumo tumo ndani. Ni yani tumo tu humo ndani. Tutia joto, tusindikizaji. Ni tu matroni lakini hatuolewi. Kwani ushakuta matroni anaolewa? Matroni yeye anasindikiza wengine waoane. Anashughulikia wenzao waoane. Kwa hiyo kuna watu humu wanajifanya kama mamatroni fulani kwamba tunaoolewa ni wengine, washiriki wanaomngoja Yesu wao. Mimi nitakushemasia, wewe mungoje Yesu nitakushemasia. Anaweza akawa shemasi, anaweza akawa mzee wa kanisa, haendi lakini anakufanyia uzee wa kanisa ili wewe umungoje Yesu wako uende, anakufanyia uzee. Anaweza akawa mkuu wa idara ya vijana, na kufanyia idara, wewe na Yesu wako mchukuane, mnaweza kwenda. Maisha ya Ukristo ni maisha ya anayekwenda, sio maisha ya anayebaki. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Jamani, haleluya. Nimalize kwa kusema changamka. Matoleo yako yachangamke. Changamka kwenye kutoa, uwe mchangamfu kwenye kutoa. Pata, toa. Pata, pata. Kila wiki pata. Katikati ya juma pata, pata, pata. Zaka na sadaka pata, toa. Pata, toa. Sadaka ya kambi pata, toa. Changamka. Mpaka watu wakuulize, mbona umechangamka sana? Waambie ukombozi umekaribia. Haleluya! Maana Luka anasema nanyi mtakapoyaona mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana tunayo sababu ya kuchangamka. Tunayo sababu ya kuchangamka, maana ukombozi wetu umefanya nini? Wangapi mchana wa leo wanasema, Bwana nipe kuchangamka katika matoleo yangu, nichangamke katika ibada yangu ya matoleo. Simama. Simama kwa miguu yako miwili. Unapaswa kuchangamka katika matoleo yako. Changamka, changamkia fursa. Yaani kumtolea Bwana ni fursa. Changamka, changamkeni. Ujumbe wa Ruka, ujumbe wa kambi mwaka huu, wewe changamka. Jamani, haleluya. Unaimba imbaje hivyo? Nawaambia hata ukija kuimba hapa, maana kama zaka umeshatoa, sabato unatunza vizuri, uko sawa, unaimba umechangamka. Haleluya. Haleluya. Unachangamka. Maana hukumbuki mabaya, hukumbuki ulivyokwama, unakumbuka Yesu anakuja, unachangamka. Hata mimi mwenyewe nahubiri kwa kuchangamka jamani, haleluya. Haleluya. Na tabasamu. Jamani, Yesu anakuja. Haleluya. Si Biblia imesema changamkeni. Ukifanya ushemasi changamka jamani, haleluya. Ukifanya ushemasi, idara ya vijana, waimbaji, kwenye uniformu, kwenye besi, sauti ya tatu, ya pili, ya kwanza, changamka. Changamka kwenye kuoa. Maana siku hizi nayo kuna mavijana sijui ameambiwa na nani asioe. Yamejaza ndevu hapa, inafuga tu ndevu hapa. Yanaacha tu ndevu hapa kama kabeberu fulani. Ukiruhusu una mke? Sina mke. Sasa unamfugia nani? Unamfugia nani ndevu? Wote ambao hakuna mke kanyoe. Kifuga ndevu uwe na mke.
Changamkeni. Hata kuolewa na penyewe changamka, maana ukombozi umefanya nini jamani? Umekaribia. Ukiona kuna mwanaume anataka kukuoa, mkubalie. Changamka ndugu yangu. Kule mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, hatutaki maswali. Sio ufike huko uanze kutupeleleza kwamba wachungaji, je sasa? Hakuna cha je sasa. We wahi huku wahi huku biashara iishe. Jamani, haleluya. Chana na wachumba wale wa kupita pita tu, mchumba na kuchumbia, unaangalia na mchumba anaongea ongeaje? Utagongwa tu na unabii hapo basi. Pigwa unabii, unaachwa hapo, umekuwa pembe, mnyama asiye na pembe. Yaani unakuwa mnyama wa ajabu ajabu. Amri zote 10 zinadondokea hapo. Jamani, nakuacha hapo hoi. Safari ya mbinguni hakuna. Kisha nikaona mnyama mwingine amevaa siketi, hana amri hata moja. Kama lingeandikwa fungu. Mnyama ana blausi, hana kichwani hata pembe moja, hana amri ya Mungu hata moja. Tabakisha blausi. Jamani, tunakwenda mbinguni. Changamka, inua kichwa chako, ukombozi wako unakuja. Changamkia mambo ya kiroho. Karibuni waimbaji kwa wimbo. Tunapotafakari, tumeanza na mgogoro wa matoleo. Matoleo yako yakoje? Utoaji wako ukoje? Matoleo yako yakoje?
Nikiinuliwa juu kwangu, nikiinuliwa juu nitawavuta juu, nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Nikiinuliwa juu, nikiinuliwa juu, nitawavuta juu.
Kwa sababu tulikuwa tunazungumzia juu ya matoleo.
Ulimwengu unitambue kwamba mimi ndiye Mwokozi.
Ikiwa moyoni mwako na ni nia yako kwamba Bwana, naomba unisaidie, nataka nishinde udhaifu huu katika swala zima la utoaji.
Sisi ni nuru ya watu, nuru ya ulimwengu, nuru yetu iangaze, wamwone Mwokozi.
Ikiwa kabisa kutoka moyoni unatamani kuishinda dhambi ya kutotoa kwa ukamilifu,
Sisi ni nuru ya watu, nuru ya ulimwengu, nuru yetu iangaze, wamwone Mwokozi.
ninakualika mchana wa leo usogee. Ikiwa unaona kwenye matoleo yako hakuna nuru vizuri, hayako sawa, natoa lakini sijawa sahihi, Bwana anisaidie, Bwana anitie nguvu, nataka niende nikasimame.
Kwa matendo yenye nuru tutamwinua juu, ulimwengu umwone Yesu kupitia matendo yetu.
Sogea, sogea kama upo unayesema Bwana naomba unisaidie
Kwa matendo yenye nuru tutamwinua juu, ulimwengu umwone Yesu kupitia matendo yetu.
matoleo yangu, ibada ya utoaji kwako kama haijawa sawa, njoo. Mungu akubariki. Njoo tu. Sogea, sogea, sogea.
Mwokozi, sisi ni nuru ya watu, nuru ya ulimwengu, nuru yetu iangaze, wamwone Mwokozi.
Wachungaji, mnaweza kusogea hapo kuwapokea hao watu wa Mungu, hata mkiwanyoshea mkono tu. Sogea hapo wachungaji, sogea hapo wachungaji.
Mwinue, mwinue, mwinue Yesu.
Njooni, njooni, njooni huku. Njoo kabisa mbele, njoo mbele.
Katika majaribu na katika dhoruba, katika tufani zinazovuma kwako, mwinue, mwinue, mwinue Yesu.
Bwana anaona wapi ulipokwama. Mungu anajua siku ulipokwama. Mungu anajua wakati ambapo hukutoa zaka yake. Mungu anaona. Mungu anaona. Sogea zaidi, sogea zaidi, sogea kabisa.
Mwinue, mwinue, mwinue Yesu.
Njoo tu.
Katika majaribu na katika dhoruba, katika tufani zinazovuma kwako, mwinue, mwinue, mwinue Yesu.
Njoo karibu kabisa huku juu.
Nuru yetu na iangaze kati ya mataifa yote, nuru yetu na iangaze kati ya mataifa ya ulimwengu. Watu watuonapo wamtukuze Mwokozi, watu watuonapo wamtukuze Mwokozi. Nuru yetu na iangaze
Tuamtukuze Mwokozi. Bwana awabariki sana. Niwaombe sasa wale ambao mmekuja kabisa kwa kusudi hilo, sogeni sasa hapo karibu na kiwanja hiki, maana nitamwalika mchungaji Mjema aje huku mbele kwa ajili ya ombi. Sogea zaidi kama ni kusudi lako, hata ukionekana kwenye kamera kuna shida gani? Maana wewe unajitoa kwa Bwana. Hata yule msikilizaji wa mbali akiona umejitoa, umejitoa kwa Bwana, sio kwake, sio kwangu, sio kwa mtu yeyote, ni kwa Bwana. Leo tuna mgogoro mkubwa wa matoleo. Ndio maana unaona hata miradi yetu mingi hivi inaenda pole pole sana. Watoaji ni wachache. Nawaambia wacha Mungu wa Bwana, ndio maana unaona mkao hata wa conference zetu, union zetu zinalia tu, matoleo ni kidogo kwa sababu watoaji ni wachache. Tuna mgogoro na Bwana, tunamsubiri sawa, lakini tuna mgogoro juu ya matoleo. Tunamsubiri Yesu Kristo huku tukiwa na mgogoro. Matoleo yetu ni mabaya mno. Yaani unakuta watoaji ni wachache. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukaamua kwenye wachache ukawa wewe. Jamani, haleluya. Yaani kwenye wachache hao kwamba Bwana, hata kama tutaendelea kuwa wachache, maana hata hivyo yeye mwenyewe alisema kwamba njia ni nyembamba. Njia ni namna gani? Kama basi itakuwa imewashinda wengine, mimi naomba wewe isikushinde. Wewe upite katika hiyo njia. Wewe uwe mmoja wapo. Kuna wakati Mungu anataka tu mtu mmoja asimame kwa ajili ya wengi. Wewe ukiamua matoleo yako yakawa makamilifu, zaka na sadaka, ukatoa kwa ukamilifu, ukatoa sadaka kwa ukamilifu, utaibeba misheni ya Mungu kama Ibrahimu. Wakati fulani Mungu hahitaji wengi, anataka tu wachache. Kwenye wachache hao mimi ndio ninaomba wewe uwemo. Kwenye hao wewe uwemo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anataka kuona moyo wako. Ninaguswa tu nikwambie kisa hiki ambacho mtu mmoja alinigusa sana. Akaamua kufanya kazi ambayo ingefanywa na makanisa kama matatu, halafu akafanya yeye peke yake. Mtu mmoja, mtu mmoja. Niliitwa huko kwetu, mimi mama yangu ni mzaliwa wa wilaya hiyo ya Maswa. Nikaitwa huko kijijini kabisa ndani. Na wale watu waliniita bana kwa nguvu kabisa, wakasema huyo ni mtoto wetu. Mama yake sasa amezaliwa kwenye milima hapa, kwenye mashamba hayo. Ni mtoto wetu. Lazima aje kuhubiri Injili. Nikajaribu kukwepa kwepa na kula kula kona, jamani mambo ni mengi. Akasema hakuna cha mambo mengi. Umeitwa nyumbani ni nyumbani. Mkataa kwao ni mtumwa. Mwisho sasa unafanyaje? Si unaona tu kwamba kweli mwisho atasema labda nimejifanya nimeendelea. Si nikaitika, nikapanga tarehe, nikaambia tarehe hizi ndio nimewapa kwa ajili ya mahubiri. Nikaenda ndugu yangu mzee Mjema, nilishazoea nikija kama huku utakuta kuna ka hoteli unalala pazuri kidogo, pamechangamka. Wale jamaa wameniita kwamba ni mtoto wa nyumbani huyo, silete mchezo. Maana kweli humo ndani wengine ni wajomba, wengine jamaa jamaa wamo humo kwenye kanisa, kwa hiyo wana nguvu na mimi. Nilipofika nikamwambia utakuwa unalala kwa mzee wa kanisa. Hiyo ni namba moja kwanza. Kwa mzee wa kanisa akafukuza watoto, kulikuwa na kajumba kadogo, akafukuza watoto vijana walikuwa wanalala mle, nikakuta godoro limewekwa kwenye kona, nikamwambia hapa mhubiri ndipo utakapolala. Nikasema ndio, ndio, ndio. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Nakumbuka nikakumbuka fungu, nikasema hata Yesu sidhani kama alilala pazuri, maana alienda aliko lelewa. Nikasema haya sawa. Chakula jamani, nikauza sasa vyombo. Kasema vyombo tulitegemea kwaya fulani tulikuwa tumeita ambayo ndio na maspika spika imechangamka. Tumeshindwa kuileta kwa sababu hela za kusafirisha na hata hela za kuirisha zimeshindikana, kwa hiyo tumeachana na kwaya. Sasa kwa hiyo nahubirije? Wewe mtu wa Mungu ulipewa sauti Edeni, huku ndiko kwenu. Nikasema mama, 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 mama. Hiyo ni namba 2, kavu kavu, hakuna spika. Sasa kwenda kwenye kiwanja cha mkutano nikakuta wamechimbia tumiti tuwili, tumiti mbele hivi na huku nyuma juu wameweka mabua ya mahindi, alafu akazungusha vitenge vya kina mama humu chini Mapambo makali, ni vitenge vya kina mama wamenyang'anywa kwamba lete kitenge na wewe lete kitenge, vikaunganishwa vikawekwa hapo. Mnacheka nini? Kwani nyinyi mmezaliwa mjini? Mnajifanya mmezaliwa mjini. Mbele wakaniwekea meza moja na stuli mbili, ya mwenyekiti na ya kwangu, nazo ni stuli. I say, nikasema hapa kweli nimekuja kunyooshwa. Lakini nikasema ndivyo Paulo anavyosema, najua kuzikiwa, najua kufanikiwa na kuziliwa. Nikajitia moyo katika Bwana. Nikahubiri siku ya kwanza, mkutano ukafurika. Jamaa kutangaza wanatangaza, yule mhubiri mnayemuonaga kule mbali tumemleta, yuko hapa kwao, njooni muone. Kualika kwenyewe wako vizuri, wakaalika, mkutano umefurika, lakini hakuna sipika. Siku ya kwanza, ya pili, Jumatatu, Jumanne, niko hoi sasa, maana mkutano unavyozidi kuwa mkubwa na sipika huna. Kwa hiyo ni kujibamiza kweli kweli, ndiye Yesu anakuja, ndiye. Siku ya tatu bwana, naguswa na hii dini, ngoja niiseme pastor. Jamaa mmoja akaja anapita na pikipiki, ni mfanya biashara, anazungusha mavitenge na makanga kwenye mnada, kwenye minada. Akafika, kumbe lile kanisa la Wasabato anaijua yule jamaa ni Mwadventista. Alipofika pale akasimama kwanza, kaangalia, kaona kuna ako kabebete kaliko ako katanda kaliko rushiwa mama takataka kule juu kale ka kibweta kale, akakaona. Alafu jamaa likachukia likasema, hivi nani anakuja kutengeneza kibweta cha warokole karibu na kanisa la Wasabato? Jamaa likachukia likasema nikakabomoe au? Alafu likateremka likaja pale kwenye center likaulizia, vipi kiwanja chetu na kifahamu hapa kimevamiwa? Kaambia hamna, kijavamiwa. Yule aliyechimbia kale kadude pale akaweka matete juu. Sema ni sisi wenyewe Wasabato. Wasabato ndio mmefanya hivyo eh. Mna program yoyote hapa? Akasema tuna mahubiri. Yule mhubiri unayemsikiaga anaitwa Pastor Shigera, huku ndio kwao na mama yake ndiye anayehubiri hapa. Ndio mmemwekea hako kanani, yuko kwao. Yule jamaa akasema naomba nimuone huyu jamaa. Akaletwa mpaka kwa mzee wa kanisa, kuta nimeivishiwa sasa chai hapo. Na chai na yenyewe ndugu yangu inaendana na kibweta. Lile jamaa kwanza likaniambia, bwana mtu wa Mungu, simama basi tusalimiane. Ikabidi nisimame, likanikumbatia. Jamaa bwana, asi mtu wa Mungu, pole sana, unaendeleaje? Kama naendelea vizuri. Mahubiri yanaendeleaje? Vizuri sana. Asi, sisi huwa tunakutaka sana kule mjini, tunakutafuta ushikiki, umeshikikaje? Hao jamaa walikuwezaje kukuleta hapa? Anambia hapa nimekuja nyumbani, huku ndo kwetu yani. Ndo kwetu. Maana mama yangu alizaliwa kwenye hii milima hii. Sema, si. Sasa kwaya iko wapi yenyewe? Kwaya hamna. Vyombo hamna. Shida ni nini? Hawana hela. Jamaa likachukia usoni likabadilika. Akamwambia sikiliza, uko wapi mzee wa kanisa? Mzee wa kanisa njoo hapa. Haya mahubiri, huyu mtu wa Mungu ambaye sisi tunamtafuta tumpati, wewe umempata. Hakuna hata vyombo. Mzee akasema kulingana na hali halisi kanisa lenyewe hatuna vyombo, sasa vyombo hatuna hata hapa. Sasa mnafanyaje sasa? Hivyo hivyo tunavyofanya. Jamaa akamwambia shika karatasi uanze kuandika hapa sasa hivi. Niandike nini? Shika karatasi. Si mmesema ile kwaya mlioagiza ina mavyombo, ingekuja mngefaulu. Andika sasa, anza kuandika. Cha kwanza mlikuwa mnataka nini? Nauli. Nauli shilingi ngapi? Yaani ndugu yangu kule kijijini kuna vitu vya kuchekesha kwamba nauli iliyotushinda ni 150,000. Kuileta kwaya waliombwa 150,000 na jamaa aliyekuwa na ligari lilori kwamba mkinipa 150,000 lori langu nitaiendea kwaya, maana kule hakuna barabara wala trafiki, inakatisha tu mto kwa mto, inakata mto. Hata trafiki anaiona saa ngapi? Alafu kwaya inaletwa. Aisee wana kwaya, kumbe na nyinyi siku moja mnapandaga malori. Ilikuwa imepangwa kuendewa kwa lori. Na mimi nikasikia hapo kwaya inaendewa na lori. Lori limeomba 150,000, jamaa hawana. Haya chakula cha kwaya. Ambia andika mzee wa kanisa, nakwambia andika. Sema sasa nikiandika, kuandika sio tatizo, tatizo ni hela. Sasa naandika lakini zinatoka wapi? Washiriki hawana. So, wewe andika nakwambia. Yule jamaa kaorodhesha. Jamaa nikamwambia andika, waimbaji lazima wanywe chai. Andika hapo. Mfuko wa sukari kwanza, wa kuanzia maisha.
Sukari kuanzia maisha, mifuko miwili ya ngano, chapati waimbaji wale. Jamaa anaandika sema, lakini tatizo sio chapati, tatizo ni hela. Akasema andika, nakwambia. Akaandika hapa, akaambia andika kilo za mchele za kuanzia maisha, kilo 200. Kilo 100 ngapi? 200 za kuanzia maisha waimbaji wakija. Akaorodhesha, akaorodhesha, dumu lita 20 mafuta lita, akaandika. Na mimi nipo tu pembeni naangalia, nasema ngoja leo nione muujiza kati ya mzee wa kanisa na mpitaji, ili pambano litaishia wapi? Baada ya kumaliza, jamaa likamwambia jumulisha. Alipojumulisha, unafikiri ni hela nyingi? Basi 960,000 ndizo zilizowashinda kwaya isije. Jamaa likasimama, alafu likapeleka mkono huku nyuma, likachomoa pesa fulani ambazo hazikukunjwa. Ukiona hela imekunjwa ujue ni chache. Ukiona zimenyoka, zimebanwa zikiwa zimenyoka hivi, ujue ni hela hizo. Jamaa likatoa, lilikuwa kama na milioni 3. Likapangua tu bando la kwanza mpampa, alafu likaweka kwenye meza. Akamwambia hiyo hesabu ni milioni 1. Sihitaji change. Hiyo inayobaki hapo 40,000 inayobaki ni nauli yako. Utakwenda Maswa mjini kuemea hivyo vitu vyote ulivyoviandika. Na ninasema uende we mwenyewe mzee wa kanisa, acha wachakachuaji, chukua tuma wengine huko waende kwenye kwaya, waende na gari. Mimi ninaenda hapo mnadani. Jioni nitakuja kumsikiliza huyu mhubiri ambaye mumemleta hapo. Jamaa akatoa hiyo hela akaweka hapo. Unajua watu wakaanza kutazamana. Kanisa lilishashindwa na majirani zao wameshashindwa na wengine, halafu mzigo ukabebwa na mtu mmoja. Kwaya ikafuatwa usiku kwa usiku, kwenda na kurudi, usiku kurudi, usiku, asubuhi kwaya ipo. Kwaya ikasimama kuimba, vyombo vipo, maiki zikaungwa hizi za waya. I say niliyehubiri bila maiki sasa imeungwa ya waya, ila sasa nazo zilikuwa ni za huko, maana waya sio mrefu sana. Kwa hiyo unakuwa unahubiri unaangalia target isichomoke kule, maana usiende mbali sana, waya nao unakudhibiti tena. Nikahubiri, walibatizwa watu 120. Sadaka ya mtu mungapi? Mtu mungapi? Nataka nikwambie Mungu anatafuta mtu huyo tu mmoja. Kanisa linaweza likaenda, wewe ukikubali, Mungu anaweza akatubariki hapa kila mtu kwa mbaraka wake. Tukiijumulisha mibaraka hiyo inazaa kitu kikubwa. Tuna mgogoro kwenye utoaji, tuna mgogoro, lakini tuna mbinguni. Jamani, haleluya. Baba, omba mgogoro wetu wa matoleo, tuombe.
Kila kichwa kimeinamishwa. Baba mbinguni, huu ndio muda uliochagua ili useme nasi. Tumetangaza kukusubiri, lakini huenda hatujajiandaa kwa kusubiri. Tumepimwa mchana wa leo katika neno la mtumishi wako uliomtuma. Tumepimwa kwenye mizani, tumeonekana tumepungua. Tunaomba turehemu. Tumetoa kichoyo, tumekuwa wanyimivu, tumekwenda kwa usanii usanii. Tutaokolewaje kwa usanii huu? Tutaokolewaje kwa mwendo huu? Tutaokolewaje? E Baba, kambi hili tukabadilike. Ondoa kambi la mtindo na mazoea, tupe kambi la wokovu. Kambi hili, kwa neno hili la mtumishi wako Baba, tusaidie. Ng'oa mizizi ya uvivu, ng'oa mizizi ya kuigiza ndani ya kanisa, ikiwa ni kuimba, ikiwa ni kutumika, ikiwa ni kufundisha, ikiwa ni kujenga, tupe kutweka, ili Baba tuokolewe katika utumishi wetu. Tuhurumie, tusamehe, maana kwa mengi tumepungua. Sababu kwa neno hili kwa tuambia, tunapoyaona haya tuchangamke. Watu wa nje wakituona wanaona hawa ni wandaji, lakini Baba tumefundishwa kuna unabii unaotutimilia wa ndani. Tusaidie, tubadilishe Baba, tusiwe wa kuhubiri walioko nje, lakini tupe kutengeneza njia zetu. Kambi hili kila mmoja mahali pake akaseme, je, ninaenda? Baba, ibada ya matoleo imekuwa ni jambo kubwa, maana tumefurahia ibada ya kukwepa kwepa majukumu.
Tutakwendaje bila kutumika katika kazi yako? Ikiwa mbingu zilitoa vitu kwa ajili yetu, Baba tusaidie, tupe kufurahia kuwa sehemu ya mpango wa wokovu. Tena Baba, tumesimama hapa, angalia wa baba wale, angalia wa mama wale, angalia vijana hao kiume na mabinti hawa. Naam Baba, hata tunao watoto wadogo, kila mmoja Baba mahali pake, tuamshe tena, tuamshe tena, tupe nguvu ya kuanza upya, tupe nguvu ya kusonga mbele, tupe nguvu ya kuambia ulimwengu ya kwamba Yesu unakuja na dunia inafikia mwisho. Tupe ujasiri huo. Bariki waimbaji, bariki wahudumu wote. Baba, mpe tena nguvu mtumishi wako Pastor Shigela. Umemtuma kutoka mbali, tunamwombea afya njema, tunamwombea utengamavu, tunaombea utulivu. Kwa neno hili, kambi hili, tukaokolewe katika Kristo Yesu. Amina.